Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na kukaribisha sana tena sana kokote ambako huko unatusikiliza uweze kuungana na wale ambao tayari wako naendeleza harakati za Baraka1 TV. Wanajeshi wa zamani wa Rwanda wampinga vikali Bwana Paul Kagame na kutoa ujumbe mzito kwa raia yote ya Rwanda, zaidi vijana, kuachana kabisa na mpango wa kuendeleza kumsikiliza Bwana Paul Kagame, na pia akitaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuendeleza kuwasha moto dhidi ya magaidi wa M23, na huku mpango wa CCLF wala usifanyike. Huyu ni Meja Jenerali mstaafu anaitwa Mugisha Frank. Tutakwenda kumsikiliza. Ana ujumbe mzito sana, na ujumbe huu niliona ni vema niweze kuleta ili tuweze kuongea wote kwa pamoja, tuweze kumsikiliza ana ujumbe gani. Na kwa wale ambao walisikia habari za moto walisikia tu kidogo, na lakini ujumbe wote mzito uko hapa na utakwenda kusikiliza wote mwanzo mpaka mwisho, ikiwa ni saa 6 za mchana Afrika ya Kati, saa 7 Afrika Mashariki. Big up sana kwa wote ambao wako Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Afrika nzima pia na Ulaya kote, Marekani na nchi zingine, Australia ambako mko mnaangalia Baraka1 TV. Sijasahau pia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, pia sijamsahau Bwana Rama K kutoka Afrika ya Kusini. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hivyo tunahitajika wote kuungana kwa pamoja kwa nia njema kabisa ya kuendeleza hizi harakati za kuwasaidia wazalendo kokote ambako wako wanapatikana. Ili kupata habari zetu za moto, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila siku na kila wakati. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga na ni B1 TV. Haya, twende kazi. Unaweza ukakubali wakati mmoja na wakati mwingine pia kuona kama ni ndoto, lakini utawala wa Paul Kagame ni kama unakwenda kuisha. Utawala wa Bwana Paul Kagame kama unakwenda kuisha, maana mpaka baadhi ya wanajeshi ambao walikuwa ndani ya serikali na wamestaafu, wengine wameacha jeshi kwa sababu ya kuona mienendo ambayo rais wa Rwanda Paul Kagame iko naenda nayo sio mizuri. Yaani anakosa hata jinsi ya kurepare, jinsi ya kuripea. Usiona ile mtu ambaye alikuwa ni mla nyama za watu. Tuchukue mfano wa mchawi. Yaani ashakula nyama za watu we. Sasa jinsi ya kurepare sasa ile haibu haya inamshinda. Unaona? Hajui sasa afanye vipi. Unaona? Hata umkamate kwamba wewe ndio umeroga huyu. Wewe ndio umeroga, mrudishe huyu mtu. Ule uwezo yuko nao wa kufanya, lakini mase inakuwa mingi, watu ni wengi, anasikia aibu. Anaamua tu kwamba kama atakufa afe, tumumpige mawe afe, lakini hata mrudisha ya yule mtu. Na uwezo wa kufanya vile anao kabisa. Unaona? Ndio ile ambayo iko kwa Paul Kagame. Uwezo wa kustopisha hii vita mashariki mwa DRC anao, akiamua tu sasa hivi. Ewa ni kutoa majeshi yake yote Rwanda, anarudisha Rwanda na anaacha sasa ile kwa KV ile chambo cha Felix ya M23 pale, tuone itafanya nini na itakimbilia wapi. Hivi vyote ni juu kuko fasi za kukimbilia. Unaona, kuko fasi wakiumia wanapelekwa, vyakula vinatoka sehemu fulani, logistiki ya nini armema pia zinatoka fasi fulani. Kwa hiyo wako na full njia za wao kuweza kujitengenezea kwa lengo la kuendeleza kwa harakati zao za kigaidi. Ushaelewa? Sasa Paul Kagame anaanza kuchukiwa na kila mtu. Kila mtu anaanza kumsema Paul Kagame vibaya. Wananchi wa Rwanda wanaanza kumchukia Paul Kagame. Ni vile tu Rwanda huwezi kusema hadharani, ukisema hivi ujue kwamba uko nje nchi. Lakini ukiwa mle ndani papa, hauwezi sema kitu. Sasa hawa wanazungumzia wakiwa wako nje, wamoja wako zao Kenya, wengine wako zao Afrika Kusini, wengine wako zao Marekani. Ndio wanazungumzia hizi mambo za kina Paul Kagame. Unaona? Na nikawa ni vyema sana tuweze kuchangia wote kwa pamoja, muweze kusikiliza. Msomo nasema oh, Rajabu anaongea ongea mambo yake Rajabu. Hakuna kitu ambacho B1 TV inakifanyaga bila kukichunguza zaidi. Tunachunguza kwanza, tunapata ufumbuzi wa mambo, Na kama litakuwa ni limekwenda kimakosa, tutakuja kusema kwamba bwana, lile swala lilikuwa kimakosa, lakini ukweli ndio huu hapo. Kwa hiyo ndio mazingira yenye iko inaenda sasa hivi. Paul Kagame anachukiwa karibia na watu wengi sasa hivi nchini Rwanda, na ujumbe huu mzito ambao umekuja kwa lengo njema ya kuweza kuwasaidia vijana wa Kinyarwanda wasiendelee kufariki na kubakia mbolea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia Meja Jenerali Mugisha Frank ameweza kwenda mbali na kutaka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kwamba inalinda vizuri airport za ndege. Taarifa hizi tulizitoa jinsi magaidi wanataka wavamie hizo airport za ndege, na kumeongezeka pia airport ya Minembwe. Unaona jinsi wanataka wazichukue, na hii ya Minembwe ilikuwa ikutokea tokea zamani, tokea kama wiki mbili hivi tuliwahi kutangaza hizi jinsi Ngumino Twirwaneho walijaribu kuvamia Minembwe wakitoka ngambo zote nne, wakiwa na pressure kubwa ya kupiga Minembwe ili waweze kuchukua Minembwe, lakini bahati nzuri FARDC na wazalendo wako makini na wameweza kuzuia adui asiweze kusonga mbele. Meja Jenerali Mugisha Frank ameitaka pia serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kutokuwa na huruma na magaidi wa Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF ili aweze kushinda hii vita, inabidi aache kabisa kuwasikiliza wazungu kutokana na ule mpango wa CCLF. Ndio habari ambayo sasa hivi watu hawapendi hata kusikia. CCLF raia haipendi kusikia. Kwa hiyo wameombwa, ametaka serikali ya Felix kutokusikiliza mpango wa CCLF, lakini aendeleze tu harakati za kuwapiga magaidi, na akajilaumu kwa nini zile ndege za kivita Sukhoi zilichelewa na zilikuwa wapi siku zote hizi? Maana hizi ndege zikifanya kazi yake mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano mfululizo, tutakuwa tuna uhakika mzuri wa kuwasambaratisha kabisa magaidi hawa wa M23 na muungano wao wa Alliance Fleuve Congo pamoja na jeshi la Rwanda la RDF. Amezungumza mambo mengi sana na ni mambo ya muhimu na ni mambo ya kujenga ambayo tunatakiwa pia tuweze kumsikiliza Bwana Meja Jenerali mstaafu Mugisha Frank, huku akimuona Paul Kagame kama ni mwenda wazimu hivi, mwenda wazimu, kichaa, kichaa, ile kichaa kimempanda, mizuka imempanda mpaka anauisha vijana wa Kinyarwanda bure tu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Twende tumsikilize Meja Jenerali, kisha tutakuja kumalizia malizia hivi harakati zetu. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Saa 6 hii majira ya Afrika ya Kati, ikiwa ni saa 7 majira ya Afrika ya Mashariki, na kunasikiliza Baraka1 TV.
Hadui anataka kukamata uwanja wa ndege wa Kavumu. Hadui pia anataka kukamata uwanja wa ndege wa Minembwe. Wandugu, kijeshi tunasema kujua nusu ya taarifa ya hadui wako ni nusu ya kushinda vita. Hii information, hii renseignement tunayo na iwapa confirm information, ni renseignement ya uhakika. Hadui baada ya kulemewa Lubero, baada ya kulemewa Kibumba, hadui anataka kuongeza nguvu Bukavu na Uvira, akiwa ana malengo ya kutaka uwanja wa ndege ili awe analetewa vifaa vya kivita apafanye kama Bunagana, Bukavu na Uvira. Na shauri wazalendo muhamie karibu na uwanja, defense karibu na uwanja. Na shauri FARDC muongeze ulinzi karibu na viwanja vya ndege. Lakini pia tuna information za hadui anayetokezea kwenye nchi jirani, marefugee wanayotoka Kenya wa Kinyamulenge, pia na wengine wanayotoka Rwanda. Kusema ni marefugee Hata kama mimi nafanya kwenye mashirika ya marefugee, haijamaanisha kwamba huenda UN na watuma, no, lakini marefugee ni mkusanyiko wa vijana walipo kupata kutafuta watu kwenye refugee inakuwa nyepesi sana. Ni vijana wengi ambao hawana kazi, alafu wengi hawajasoma, alafu wengi hawana telefone ya Android. Sasa hivi mtu kijana ambaye ana telefone ya Android sio rahisi kumdanganya. Kwa mfano, Wanyamulenge juzi wamefariki zaidi ya 35 paratuni piloto. Kijana ambaye ana telefone anaangalia kwenye rezo sosio, Sukhoi zinapiga adui Mi 35, zile ndege zinaitwa Mi 35, zile ndege zinafanya kivita, zinafanya attack helicopter na attack sharing helicopter. Ni ndege ambazo zina uwezo wa kupambana vita ya anga pia na vita ya nchi kavu. Tshisekedi ameonyesha moto. Tshisekedi, tulikwambia ungekuwa umetumia ulichotumia Lubero, ungekuwa umetumia ulichotumia Kibumba, sasa hivi ungekuwa umeshashinda. Kwa kweli kamoyo kameanza kurudi baada ya kukatia tamaa Tshisekedi. Dawa ya moto ni nini? Ni moto. Dawa ya moto siyo maji. Sawa. Naitwa General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre. Napatikana kwenye namba yangu ya simu chunganisho 255 745 8 mara 3 49 4 mwisho. Il faut faire attention. Mimi ni Mnyarwanda piwa, naheshimu mipaka ya nchi yoyote, naheshimu sheria za nchi yoyote. Ndiyo maana mimi naongelea haya, niko kwa upande wa Kongomani na wazalendo, kwa kuwa ni wenye haki. Il faut faire attention. Wewe hata kama ni rafiki yangu ukafanya kosa wakuadhibu. Sijamaanisha kwamba kwa kuwa ni rafiki yangu mimi nikawa jenerali utaenda ibe vitu vya watu wasikufunge. Watakufunga, nitakuletea chakula, nikwambie wewe ni rafiki yangu, nimekuletea chakula, lakini sitaingia kwenye dosie yako, wakufunge. Okay. Kwa hiyo sasa, wa ndugu zangu, adui ametetemeka, adui ameumia, amepoteza. Lakini kama tulivyowaambia, vita ni mbinu, anaenda kubadilisha mbinu nyingine. Tunatoa hii taarifa kwamba Bukavu na Uvira inaenda kutokezea hapo vita nyingi ya nguvu nyingi, ili adui ajaribu kufanya barakanization. Evidence, ushahidi wa haya mambo ni kwa kuwa M23, Twirwaneho, Android na Gumino na Red Tabara wote walijiunga na chama cha Corneille Nangaa AFC M23. Kwa hiyo sio maajabu, nyote mnajua kwamba ni chama kimoja, lakini nawaambia subiri walaaniwe. Msaliti wa nchi yake ni laana, anayosaliti wenzake. Ushahidi ni kwa Yuda na Yesu. Yuda alimsaliti Yesu, Yuda mwisho alijiua. Lakini pia na Bible, anayevuka mpaka alaaniwe. Anavuka mipaka ya watu, anataka kubarakanize. Nakwambia ukweli, Kagame hawezi akamata Kongo. Zaire, Kagame alichezea Zaire zamani ya Wazairwa, wakiwa wanamuita rafiki, wanamuita jirani, wanadanganywa, lakini sasa hivi wameshajua. Unajua, rafiki ni mtu mbaya sana kwa sisi wajuzi. Unilinde rafiki, adui nitamfahamu mwenyewe. Shida ni rafiki, si shida siyo adui. Adui ikimaliza kumuona unakabiliana naye. Shida ni yule ambaye unamuita rafiki yako ndiye anakuzuru sana kuliko kuogopa mimi adui, bora nikaogopa rafiki yangu, kwa kuwa rafiki yangu anajua siri zangu. Na mimi sasa niko tayari kuwapa mafunzo wazalendo, niko tayari kuwasaidia ikiwezekana, uwezo wangu, misaada nilionayo, niko tayari ikiwezekana niwaunganishe na wakubwa wengine wa nchi mbalimbali zikiwemo na za wazungu. Niko tayari niwaunganishe na wapenda haki Huku kila siku ananinyanyasa, anasema tutakufukuza kwenye hizi kazi. Mimi sinafanya kwa hizi kazi za kupeleka watu Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark na nchi zingine. Tutakufukuza wewe, upaswe kufanya siasa ukiwa kwenye Umoja wa Mataifa. Nitoke kwenye Umoja wa Mataifa nitetee Afrika. Mimi si kwa kuwa nina mshahara wa pesa alafu wafanye makosa nikiwa naona hawa watu mnaowaita Umoja wa Mataifa ndio maadui wabaya. Kwa nini? MONUSCO kwani ni nini? Si Umoja wa Mataifa? Hmm? Popote duniani watu wanakufa, tuna OTAN, NATO, jeshi la dunia. Si hao wapo? Walisaidia wapi? Unaweza kukwambia kwamba kuna jeshi la dunia? Kuna FBI, polisi ya Marekani yenye nguvu, iliwahi kufanya nini? Mkongomani, ukombozi wa Kongo ni wa Wakongomani wenyewe. Ukombozi wa Afrika ni wa Afrika sisi wenyewe. Afrika sisi, madini yetu ndio wamo wanaenda kujengamo, kutengenezamo mizinga ya anti-continental ballistic missile, kutengenezamo mahimara multiple launcher rocket, kutengenezamo S-300 na S-500, ni Iron Dome, ni missile defense system, ni haya mashine za kukamata makombora, missile firing vehicle. Hizi za kulipua mabomu, kamutupia boma kalilipua kutumia mashine. Hata ndege wanailipua kutumia mashine. Sasa hayo madini yote ni yetu. Madini ya telefoni ni yetu, madini ya kompyuta ni yetu, madini ya kutengeneza injini ya ndege zikiwemo hata Sukhoi ni ya kwetu, madini ya kutengeneza waya za umeme ni ya kwetu, sayansi na teknoloji hadi radari. Na hayo ni yale tunayoyajua, mzungu anatuficha. Afrika Mungu akaipendelea. Afrika ni bara la urembo vizuri sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, wazalendo wa Nord Kivu na Sud Kivu, sana sana Bukavu na Uvira, na waomba msimame imara ndugu zanguni, simama mtandike hadui. Pia nashukuru wazalendo waliopigana pale, waliopiga hadui walimupiga makanika kakubali, lakini mlikosea. Adui kimpiga kakimbia, unamkimbiza siku saba, siku saba ukiwa unamkimbiza ili asifike pale, kajipanga tena. Ukiona adui ametoka kwenye defense zake, mkimbize, mkimbize hapo sasa ndipo pameregea. Kimbize siku saba, siku saba. Muulize mimi, niliwahi kukimbiza wajanjawide siku saba Sudani. Nilikimbiza watu wa pori wanaitwa wajanjawidi, walikuwa Elfashire, Zamzamu, Darfur. Niliwakimbiza zaidi ya kilomita 400 kwa miguu, 400 kilomita kwa miguu. Elephant twende, hakuna cha chakula, hakuna nini, chakula kitapatikana mbele mbele. Na hapo nilikuwa nani Umoja wa Mataifa hivyo, nikiwa African Union Mission ile nani ya Darfur, Zamzamu, Khartoum, Elfashire ya nilikuwa kwenye nimevaa UN vile vya Umoja wa Mataifa. Sio mara ya kwanza mimi naifanyia. Nilikuwa bado niko jeshi la Rwanda, lakini tukiwa tuko kwenye mission ya UN. Ukiona hadui amekimbia, ndipo umemshinda. Usimpe nafasi ya kwenda kujipanga mbele, mkimbize siku saba angalau, kimbize. Communication ipo, geography ipo, map ipo, tuko sehemu fulani, mtuletee chakula, tuletee maji, kama havipo msubirie. Nikikuta muhogo kule na ura, serikali itakuja kuulipa, sawa. Lakini pale angalau hadui aone kwamba amekutana na cha mtema kuni. Lakini pia kuna vijana niliwaona, kuna hata jenerali mmoja nilimwona alikuwa anapika emu. Nimemsahau jina, jenerali mfupi kwa maumba, lakini mrefu kwa akili na matendo ya mwanaume. Kazi kafanyika bwana, ile kazi naipenda. Hao watu mnawaua, mimi nimo nafurahia, mnafanya kazi, tunaona ndio haya tuliyokuwa tumesema. Ndege zipige, vifaru vipige, yes, mizinga ipige, ndio maana yake. Kongo tangaza moto munao, munisaidie jamani, ningekuja na mimi hapo mkaona navyo operate mashine. Adui nikampiga kombora kichwani, akaanza kasikia. Tutateremuka, tutakuja, tutashinda. Hadui Hima Empire, hatutakupigia magoti. Mtusi unajichanganya na watusi wengine, tumekutoka nyuma. Hiyo ampere hima ya kudanganya watu ende kuiba mali kwamba natupigania hakuna. Tupo Ulipo tupo, tutakuchapa utajutia. Tuheshimu mipaka ya watu, tuheshimu nchi za watu, tuheshimu sheria za watu, tuheshimu undugu wa watu, tuheshimu amani ya watu, na sisi tutake amani, tutake undugu, tuwe na undugu, tuwe na amani, tuwe na ushirikiano. Hatutaendelea na hizi vita vita. Mtu anayopenda vita ndiye anapenda amani. Kwa nini? Sisi tukikupiga tukakumaliza tumepata amani, lakini anayopenda chokochoko ndiyo hadui. Sasa ukitaka amani inabidi ujiandae vita. Ndio maana nchi zinakuwa zina amani, lakini zikaendelea kununua vifaa vya kivita, kufundisha makomando, kufundisha mambo mbalimbali. Ni wapenzi wa amani, wanajiandaa kwa kujilinda. Amani na upendo, na wapenda Waafrika. Mimi ni kandida presida Rwanda, nataka kukaa kwenye kiti cha Ikulu ya Rwanda nikaonyeshe demokrasia ni nini, amani ni nini, mali ya wananchi, niwe kiongozi wa nchi na mali ya nchi na wananchi, nilinde mali ya nchi, nilinde wananchi na ardhi ya nchi, niheshimu majirani, nchi jirani. Asanteni sana.
Naam, asante sana na karibu tena. Tunashukuru pia kwa uwepo wako kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Nafikiri umeweza kumsikiliza Meja Jenerali Mugisha Frank kwa kile ambacho amekwenda kukizungumza. Hiki ni fact kabisa na ni lazima watu waweze kukiwekea manani zaidi sana. Wenye Rwanda, wekeni ili swala manani. Mkishindwa kumsikiliza huyu ndugu yetu adie. Na wakati mwingine nafikiri tutakutana tena majira ya saa 9 jioni kwa taarifa zingine ambazo tutakwenda kusikiliza ujumbe mzito wa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo hiyo majira ya saa 6, huku katika interview zake nitakuletea zile interview ambazo amekuwa akigusia sana juu ya Bwana Paul Kagame akimpa majina mengi. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, so ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa kusema kwamba tuendeleze hii operation kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo chakula ambako wako uwanja wa vita pamoja na mahitaji mengine muhimu. Hili ni swala ambalo liko very very serious. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel na big up kwa Rama K kutoka Afrika Kusini kwa kuendeleza kuwa pamoja na Baraka1 TV na pia kuchangia hizi harakati za Operation Saidia Muzalendo. Wakati mwingine, chao chao.